Asifiwe tena ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya Leo Katika Madhabahu kila siku Jumapili. Mungu akubariki sana kwa ajili ya namna ambavyo unaendelea kutufuatilia, lakini unaendelea kuwaalika na watu wengine. Mungu akubariki kwa sadaka yako ambayo umekuwa ukitutumia kwa ajili ya kutusapoti, kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Mungu akubariki sana. Leo tunaenda kumalizia somo letu zuri ambalo tumeanza nalo tangu mwezi Januari, ambalo tumekuwa tukijifunza kwa sehemu nyingi kwa habari ya kulipa gharama. Kujifunza kutafuta kujua gharama, lakini pia na kulipa gharama. Tumeona vitu vingi sana. Ikiwa wewe ni mtazamaji ni kwa mara yako ya kwanza, karibu kwenye YouTube channel yetu Pastor Kishimbo. Ingia huko utakuta tuna vipindi zaidi ya 5 vimetangulia katika somo hili. Kwa hiyo fuatilia, utajifunza vitu vingi na Mungu atakubariki sana. Nimeona kabisa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu tunahitaji kujifunza sana kulipa gharama, tunahitaji kujifunza sana kujua ni gharama kiasi gani inatakiwa. Nilishawahi kusema hapa mfano mmoja, nikasema wenzetu waliofanikiwa sana nchi za ulimwengu huu ulioendelea, wao huwa kabla ya kufanya kitu huwa wanafanya tafiti, yani wanatafuta kujua gharama ya kitu fulani. Kabla ya kuanza kitu chochote, unakuta wanafanya tafiti, wanatafuta kujua kwamba kitu hiki kitatugharimu rasilimali kiasi gani, rasilimali watu, rasilimali muda. Baadaye wakianza kuja kufanya, unakuta tayari wanakuwa na ile budget ya kutosha huo mpango. Kwa hiyo somo la kulipa gharama, na hata Biblia Yesu kafundisha sana. Mungu ameongea sehemu nyingi sana katika Biblia kwa habari ya kutafuta na kulipa gharama. Sasa leo tutakwenda kumalizia somo letu hili zuri kabisa, na Mungu aendelee kukubariki. Yako maeneo mengi Mungu anaweza kuendelea kusema zaidi ya haya ambayo tumeweza kufundisha hapa, lakini wewe ukaendelea kujifunza zaidi na zaidi, ama ukaendelea kupata mafunuo mengine pia kupitia watumishi wa Mungu tofauti tofauti, kwa kadri ambavyo Roho Mtakatifu anakuwa akiwaongoza kwa maongozi ya Roho Mtakatifu. Sasa leo nitaenda kuomba na nitakwenda kumalizia ujumbe huu ambao tumekuweko nao. Mtakatifu Mungu wa Israeli, Mungu unayeishi mahali pa juu sana pa kuheshimiwa, asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amekuwa akifuatilia vipindi hivi, akifuatilia ujumbe huu kwa karibu toka kile kipindi cha kwanza hata kipindi cha mwisho. Bwana Yesu, naomba kile ambacho amekusudia yeye akisikie na akakifanyie kazi. Mungu msaidie kufanya hivyo katika jina la Yesu. Mungu naomba badilisha maisha yetu katika huduma na utumishi kwa kulipa gharama, kama vile ambavyo Yesu ili utupate wanadamu kutuokoa ulilipa gharama, ukatoa uhai wako, ukakubali kupigwa, ukakubali fedheha, ukakubali kutukanwa. Leo hii tumekuwa salama kwa sababu ya gharama uliolipa ya damu yako au ya uhai wako. Bwana Yesu, tunakushukuru katika jina la Yesu, na wale ambao umekusudia kuwasaidia na wengine ambao bado hawajafikiwa na somo hili, lakini Mungu umekusudia kuwasogezea somo hili waweze kujifunza, basi Mungu kawasaidie hivyo kwa nguvu na maongozi ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi ndugu mtazamaji, tunaendelea, tunamalizia somo hili. Leo nitakusomea kitabu cha Marko Mtakatifu sura ni ile ya pili. Nitasoma kuanzia mstari ule wa kwanza, nitasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema akaingia Kapernaum tena. Nani huyo? Yesu. Yes, akaingia tena Kapernaum baada ya siku kadha wa kadha. Ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, waliitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakalitelemsha godoro alilolilalia yule mwenye kupoza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupoza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi waliokuwako huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo.
Na nafsini mwao akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupoza umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwike godoro lako? Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo amwambia yule mwenye kupoza na kuambia, ondoka ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele yao wote, hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii hatujapata kuiona kamwe. Bwana Yesu asifiwe sana, na Mungu alibariki neno lake. Sasa katika habari hii ninataka ujifunze vitu vichache kwa hawa watu wanne waliokuwa wakimbeba huyu ndugu aliyekuwa amepooza. Hawa ndugu wanne, Biblia inasema watu wanne wakawa wamembeba ndugu aliyepooza. Wakasikia Yesu kwamba yuko Kapernaum. Wakamsikia Yesu kwamba yuko Kapernaum. Na Yesu alikuwa anafuatwa na watu wengi sana, kusiwepo hata nafasi ya kuweza kumfikia. Lakini hawa ndugu wakawa wamejua kwamba kuna Yesu ambaye tumesikia habari zake. Kuna Yesu ambaye tumesikia uwezo wake katika kunena na katika kutenda. Kwamba Yesu akikutana na huyu ndugu, tuna uhakika ndugu yetu atapona. Sasa kizuizi kikawepo. Kizuizi cha kwanza ni nini? Umati wa watu. Watu ni wengi sana. Kizuizi cha pili ni nini? Yesu alikuweko ndani ya nyumba, hakuwepo nje. Kizuizi cha tatu ambacho ni mzigo, wao wana mgonjwa wao ambaye yani hawezi kutembea. Unajua ukisoma Biblia kuna mahali yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12 alifanikiwa kumfikia Yesu kwa sababu Yesu tu alikuwa amezingirwa na watu wengi, lakini hakuwepo ndani. Kwa hiyo akajipenyeza, akajipenyeza, akabidi akamfika. Lakini sasa hawa wanne, yani wana ndugu yao ambaye kabisa hawezi kutembea. Biblia inasema amepoza. Sasa wana ndugu wafanyaje wamfikie huyu Yesu? Hawa watu nataka ujifunze kwamba walilipa gharama ili kumfikia Yesu. Walilipa gharama. Gharama ya kwanza, waliamua kumbeba ndugu yao kwenye godoro. Usifanye mchezo kwenye umati mkubwa wa watu ule, ikafikia mahali mpaka tajiri mmoja nafikia mahali tajiri mmoja anaamua yule Zakayo kwenda kupanda juu ya mkuyu ili tu amuone Yesu. Just imagine, huyu ni mtu ambaye amekamilika na akili, ni tajiri, lakini kumuona Yesu ilimlazimu yeye akapande juu ya mti ili aweze kumuona Yesu. Sasa hawa watu wanne wana shida na Yesu. Yaani sio tu kumuona Yesu ni mtu wa namna gani, lakini walikuwa wana shida naye. Yesu atafikiaje hitaji lao? Kwa vilikuweko vizuizi vitatu pale. Umati wa watu, Yesu alikuwa ndani ya nyumba, lakini bado katikati ya huo umati wa watu bado kulikuwa kuna mzigo wa kumbeba ndugu yao ambaye alikuwa hawezi. Lakini hawa watu hawakukata tamaa. Lakini najifunza kitu kwamba hawa watu walifanya bidii, walivyoamua kulipa gharama, wakaamua kujiongeza. Tutafanya nini basi tumfikie Yesu? Yesu ndo ana majibu ya kile tunachokihitaji. Tutamfikiaje huyu Yesu? Je, tuamue kukaa tu kwa sababu kuna umati wa watu? Tuamue tu kukaa kwa sababu sasa ndugu yetu yuko chini hawezi? Tufanyaje basi? Wakaamua kujiongeza, wakaamua kufanya bidii. Biblia inasema wakapanda juu ya ile nyumba, wakaenda wakasikiliza mpaka mahali ambapo Yesu anazungumza. Sijui ilikuwa ni sebleni pale au ilikuwa ni chumbani Yesu kuna watu wanawahudumia, lakini inaonekana Yesu alikuwa anazungumza na watu ndani ya nyumba. Hawa watu wakaenda wakasikiliza mpaka pale. Hawakutoboa tu mradi, wanatoboa tu dari, wanatoboa hapa. Je, wangemkosa Yesu? Kwa maana yake walisikiliza wapi Yesu anazungumzia, wakatoboa dari pale pale. Na pengine ile dari alikuwa la kwao. Wakaamua pote ile ya pote, tutadaiwa dari la watu, tutadaiwa paa la watu, lakini sisi tunataka ndugu yetu apone. Kwa hiyo wakaamua kukata bati, wakakata, wakakata, wakakata. Na sijui walikuwa wanakataje hata hawajasikiwa. Wanashangaa tu Yesu, Yesu anashangaa tu, mzigo unashuka, ni mtu amepooza, ni godoro limefungwa, linashushwa. Yesu alipoiona ile imani yao hawa ndugu, akasema umesamehewa dhambi zako. Na Yesu akamwambia ondoka, jitwike godoro lako uende. Kwa hiyo hawa watu wakapokea muujiza wao.
Lakini kwanza walilipa gharama ya kufanya kwa bidii, ya kufanya kwa maarifa. Nini ambacho nataka nikwambie mtu wa Mungu? Lazima, hii ni lazima, haikwepeki. Mahali popote pale lazima ulipe gharama. Ili uweze kulipa gharama vizuri, lazima utafute kujua gharama. Kwenye huduma na utumishi ulio nao, lazima ujifunze kutafuta hapa ni gharama gani inayohitajika. Ilifika mahali Yesu alifahamu kabisa, mimi natakiwa nitoe uhai wangu, nimwage damu ili wanadamu waokolewe. Kwa hawa ndugu walifanya bidii, na bidii yao Yesu alipoiona kweli walipata kile ambacho walikuwa wanakihitaji. Walipata, walifanikiwa. Ndugu yao alipona, alikuwa amepooza. Na inaonekana hawa watu walifanya bidii za namna nyingi. Walihangaika. Kama hawa watu ilifika mahali waliweza kutoboa bati la watu, wakapanda juu ya dari, wakatoboa, wakamshusha mtu. Uwe na uhakika hawa watu walikuwa wameshafanya bidii zote za kutafuta uponyaji kwa ajili ya ndugu yao aliyepooza. Lakini ikawa imeshindikana. Waliposikia kuna Bwana Yesu, mtu ambaye ana uwezo kwenye kusema na kutenda, tumfikishie ndugu yetu. Na kweli walipoifanya ile bidii, ndugu yao alipona. Kwa hiyo mtu wa Mungu unayenisikiliza, ni shauku yangu kwamba Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mimi mwenyewe nafahamu kabisa kuna baadhi ya mambo ili niweze kuyafikia nahitaji gharama aina gani. Nimejifunza kutafuta kwanza gharama, kwamba ili niweze kufikia sehemu fulani lazima nijue ni muda unaohitajika wa kiwango gani kwenye hicho kitu ninachokihitaji. Najua kabisa baba, hapa inanihitaji muda wa miaka 2, hapa inahitaji ni muda wa miaka 3 ili niweze kufikia kwenye hatua fulani. Lazima hapa ni kuna gharama ya muda, lakini katikati ya huu muda lazima niwe nafanya 1 2 3 ili niweze kufikia kule nakotaka kufikia. Na hata wewe ndugu yangu, na unaanza kutekeleza, unajua gharama, na ukishajua gharama unaziweka kwenye mkakati kwamba nitaanza kufanya hiki na hiki na hiki kidogo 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 kufikia mpaka pale. Ndio maana Biblia inasema hivi, yule ambaye anatafuta mali kwa pupa atapata hasara, lakini yule ambaye anaenda taratibu, Mungu anasema ataongezewa. Na Mungu ni tabia yake kutupandisha utukufu hata utukufu, kutupandisha ngazi hadi ngazi. Kwa hiyo mtu wa Mungu unayekufundisha, unayenisikiliza hapa, kufanya uchunguzi. Yesu anasema ni nani kwenu ambaye akitaka kujenga mnara asiketi kwanza chini akahesabu gharama kwamba anazo vya kumaliza? Yesu anatufundisha, anatuambia kwamba tuketi kwanza chini, angalia utumishi huu utauweza, angalia huduma hii utaiweza, Angalia biashara hii utaiweza. Wenzako ambao wanafanya hiyo biashara wamekaa hapo zaidi ya miaka 10. Usifike mahali wewe unataka tu kuingia kuwa kama fulani. Nenda kamtazame fulani. Mwenzio ana mikopo, mwenzio ana marejesho, mwenzio anacheza michezo, anaendesha biashara katika mazingira ambayo anaijua gharama yake. Isifike mahali kusema natamani tu kama fulani. Nenda behind the scene. Nenda kafuatilia ujue kwamba ni vitu gani anavifanya, unamuona amesimama hivyo alivyosimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na ndugu mfuatiliaji, Mungu akusaidie sana. Na mimi ni ombi langu kwamba mwaka huu 2024 usiwe ni mwaka wa kubahatisha. Yaani mafanikio sio bahati. Kuna ndugu mmoja nilikuwa nasikia anafundisha, yeye anasema mafanikio sio bahati, ni swala la kupanga. Yaani ni swala la kupanga. Yaani mipango ndio hata Biblia inasema maandalizi ya moyo ni ya wanadamu. Maana yake sisi tunatakiwa tuandae. Tujiandae vizuri, tujiandae kufanikiwa. Na kuna somo nishawahi kulifundisha kule nyuma mwaka jana, nikafundisha kuna sema yako matokeo ya mafanikio. Kwa huko kote ni mchakato wa kujichakata kwamba mimi natakiwa kulipa gharama hii ili niweze kufikia hapa. Kuna ndugu mmoja alikuwa ananiambia, mimi kwa kweli sina mpango wa kuzaa kwa sasa hivi, kwa sababu nikizaa mtoto kwa sasa hivi najiona kama nitapoteza kila nilichokuwa nacho, kwa sababu nikibeba mimba ni miezi 9, mpaka mtoto aje akae vizuri atengemae ni mwaka mwingine, kwa ni miaka 2. Kwa mimi ni miaka 2 nikikaa chini sifanyi kazi zangu, siwezi kufanya heka zangu vizuri, nitapoteza kile ambacho nimekipanda kwa muda mrefu. Kwa hiyo inawezekana kabisa. Yaani huyu mtu amehesabu gharama, sema kwamba sasa hivi kwa muda huu kweli mume wangu anahitaji mtoto, lakini naona kabisa kwamba nikiingia kwenye heka za kuanza kushika mimba. Hizi kazi zangu nilizozifanya nitapoteza. Ni gharama ambayo ameihesabu yeye kwamba kwa sasa hivi nisubirie kwanza. Na watu kama hawa huwa wanafanikiwa sana. Watu wa namna hii huwa wanafika mbali kwa sababu hawakurupuki. Na mtu yoyote ambaye anafanya vitu vyake kwa mipango, huwa na uhakika kabisa huyu lazima awe na matokeo. Yaani hakunaga uchawi. Yaani hakunaga uchawi. Wewe panga mipango yako. Mimi ni mpenzi wa mpira na ni mshabiki wa timu fulani na fulani. Nataka nikwambie hivi, kuna ndugu mmoja yeye anasema kwamba kwenye mpira, anaamini kwenye mpira kuna uchawi. Nitoe mfano, watu wa mpira watanielewa sana. Mimi nikamwambia kwamba wewe kama unaamini kwenye mpira, kwenye football kuna uchawi, basi kuna maeneo kama tunayafahamu, sio kwamba natumia kukejeli ama kudhihaki baadhi ya maeneo. Maeneo ya Sumbawanga huwa yana umaarufu kwamba maeneo hayo ni hatari kwa uchawi. Ni kitu ambacho kinafahamika tu karibu na watu wengi walio wengi. Nikasema kama mpira kweli unafanyika kwa uchawi, basi Sumbawanga kule wangekuwa na timu ya ligi kuu na wangekuwa wanachukua kombe kila mwaka kama kweli kwenye mpira kuna uchawi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa katika kufanya mazoezi kwenye football, kufanya mazoezi, kuwa na wachezaji bora, kuwa na mbinu nzuri na kufanya bidii. Ingekuwa ni hivyo basi timu zile ambazo nchi ambazo zina uchawi zingekuwa zinachukua World Cup. Lakini angalia karibia World Cup kila mwaka wanachukua nchi ambazo zina wachezaji bora. Mfano World Cup iliyopita wamechukua kina Lionel Messi, Argentina, the best team in the world, wana wachezaji wazuri. Simu mwingine walitoka alitoka ametoka sio imechukua Ufaransa. Ufaransa ina wachezaji wazuri. Chukua World Cup kina Kylian Mbappe. Mimi naamini katika kupanga. Ni timu imepanga vizuri wachezaji wake, imecheza kimbinu, imeshinda, inachukua mataji. Kwa hiyo mtu wa Mungu lazima tujifunze kuhesabu gharama na kulipa gharama ili tuweze kuwa na matokeo. Hebu 2024 isiwe ni ya kubahatisha, isiwe ni ya kubahatisha. Jipange vizuri. Kila mtu ambaye ametokea kwenda mbali ni amejitafuta, amezitafuta gharama na akaamua kulipa hizo gharama. Mwaka huu na mwaka ujao tunaenda kwenye uchaguzi. Mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini mwakani tuna uchaguzi mkubwa wa rais pamoja na wabunge. Watu watatoa kafara. Watu watatoa sadaka kwa miungu yao. Hizo ni gharama ambazo wanazilipa kwa ajili ya vyeo kuvipata. Kwa hiyo mtu wa Mungu, jifunze kulipa gharama. Isifike mahali ukakaa mahali ukakaa chini ukatafakari kwamba hivi mimi nitafanikiwa lini? Mimi nitakaa nje nifanikiwe lini? Wanaofanikiwa ni wale ambao wanaketi chini, wanahesabu gharama na wanaanza kuzichakata hizo gharama kufikia yale maono walionayo. Mungu akutunze sana, uwe na wakati mwema. Karibu tena Jumapili ijayo. Mungu atatuongoza kwa ujumbe mwingine. Mungu akusaidie sana katika jina la Yesu mwaka huu ukafanye vizuri. Panga vitu vyako, anza kutekeleza na usikubali kutoka kwenye lengo. Umeshajua kwamba njia ni hii na unataka kufika pale, njia hiyo hiyo itumie katika jina la Yesu. Uwe na wakati mwema, ninakuombea. Karibu, endelea kutusupport. Tunaendelea na harambee yetu. Unaweza kutuchangia kwa kiasi chochote kile Mungu alichokujalia. Mimi naamini kabisa kwa watu ambao wanafanya kwa moyo, naamini Mungu anawabariki na Mungu anatokea kwenye mahitaji yao kabisa. Fanya kwa moyo wa utayari, fanya kwa moyo ambao Bwana amekubariki, umesikia kutusupport, umesikia kutuwezesha, basi fanya hivyo katika jina la Yesu. Nakwenda kuomba, endelea kutuma sadaka zako kwa ajili ya kusapoti vipindi vyetu hivi viendelee kuwa hewani kila siku Jumapili. Mtakatifu Mungu wa Israeli, ninakusihi sana katika jina la Yesu, ukambariki mtazamaji ambaye atatutazama, pengine ni leo au ni kesho au ni mwaka mwingine au ni mwaka mwingine. Mungu nakuomba katika jina la Yesu, msaidie katika jina la Yesu kuweza kuhesabu gharama na kuzilipa gharama kwa ajili ya kuwa na matokeo ambayo Mungu umesema kazaeni ili Mungu wenu akatukuzwe kwa kadri mnavyozaa sana. Mungu anataka tuwe na matokeo katika kazi tunazozifanya kwa sababu ndivyo unavyotukuzwa tukizaa sana. Nami Mungu namuombea kila atakayenisikiliza na kila atakayefikiwa na ujumbe akafanye vizuri katika jina la Yesu Kristo.
Mungu, pokea sifa, utukufu na heshima kwa ajili ya utumishi huu. Mungu, tunaendelea kuomba kutuinulia watu wa kutushika mkono, watu wa kutusapoti kwa ajili ya kazi hii, kwa maana umesema hakuna askari yoyote aendaye vitani kwa gharama zake mwenyewe. Mungu, naamini kabisa wako watu uliotuandalia, wako wanaotushika mkono kwa ajili ya kazi hii, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana. Tukutane tena Jumapili ijayo kwa neema ya Mungu. Amen.